Lakini hata hivyo, tukiendelea na taarifa nyinginezo ni kwamba serikali ya Japan imekariri kujitolea kwake kulisaidia bara Afrika kufufua uchumi wake hasa baada ya janga la COVID-19. Waziri wa Uchumi, Biashara na Viwanda nchini Japan, Kenichi Hosoda, alisema kuwa nchi hiyo ilishirikiana na nchi za Kiafrika katika nyanja za ubunifu, utangamano na ustawi wa viwanda katika juhudi za kulijenga upya bara hili.
Mikataba 15 ya maelewano ilitiwa saini baina ya wafanyabiashara kutoka Japan na bara Afrika ili kuimarisha sekta za afya, kilimo, kawi, muundo msingi, utengenezaji bidhaa na nyingine. Japan imesema itaimarisha ustawi wa kiuchumi barani Afrika, fursa za kibiashara baina ya nchi wanachama na pia kuboresha biashara na uwekezaji wa kibiashara barani humo.
Japanese companies with various technologies and know-hows can contribute to improving the quality of life of people in Africa, addressing social challenges and accelerating the growth of Africa.
Waziri wa biashara Betty Maina amesema kuna fursa nyingi ambazo hazijatumiwa barani Afrika, akisema kuwa Japan iko huru kuwekeza katika sekta za kilimo, muundo msingi, utengenezaji bidhaa na kawi safi.
Africa is determined to engage in global value chains and enhance intra-African trade. The continent aims to also value add to its resources and diversify its product range for both the continent and the world markets. And we can do this faster and effectively in a cooperative and collaborative manner with like-minded and well-meaning partners.
Alisema kuwa Kenya inaazimia kuafikia lengo la kutumia asilimia 100 ya kawi safi kufikia mwaka 2030.
The future of development and industrialization in any country in the world cannot be achieved without the green economy and technology at its epicenter. To this end, the Kenya government has ensured that the green transition is prioritized.
Naibu mwenyekiti wa chama cha watengenezaji bidhaa humu nchini Rajan Shah alisema kuwa kampuni za humu nchini zitanufaika kutokana na ujuzi na teknolojia bora kutoka Japan.
With the current global situation of food insecurity and global food inflation, it has become paramount that we increase our own food productivity through various means and technological advances of mechanization.
Afisa mkuu wa muungano wa sekta ya kibinafsi nchini Carol Kariuki alisema kuwa ipo haja kwa nchi kutafuta masoko mapya, biashara na rasilimali katika nchi nyingine, akisema kuwa Japan inatoa fursa zinazoweza kuziba mapengo ya kiuchumi yaliyotokana na janga la COVID-19.
So the world is starting to think, how can we diversify and have more resources, have more sources, have more businesses and markets with other countries, so that if something happens in one part of the country or one country, we are not all affected. And so I think COVID and Russia-Ukraine has been a great lesson.